Okay, mimi nashangaa sana watu wanaanza kupweka pweka, wanapweka pweka. Ati Ruto amekubali kituo ijengwe hapa Kenya. My friend, taking precaution faster ni kitu cha maana sana. Ruto ameona mbele. Ukisikia ugonjwa iko Congo, Kenya is not far from Congo, my friend. Na hiyo ugonjwa ikishuka hapa haishuki kwa wazungu, kwa wazungu. Si ati wazungu wataleta. Unataka kuniambia hakuna Wakenya wanaishi Congo? Hakuna Wakenya wanaishi Congo? Unataka kuniambia ni wazungu ndio wanakaa Congo peke yao? Tusikiwe wajinga bwana. Wakenya watatoka Congo na kuja hapa na kuja na Ebola. So president amesema kituo ijengwe. Ijengwe kule ili tunapokuwa na dalili yoyote ya ugonjwa kama hiyo tumejipanga. Huyu president amesema tujengea, akifanya kazi pamoja na president wa Amerika wanajenga. Unajua Amerika kujenga kituo, unajua ni watu ambao wako na ile utafiti wa kutosha. So that huyu mzungu akuja hapa kama ameambukizwa ama Mkenya ameambukizwa, ile matibabu itakuwa pale, my friend, ni ya kimataifa. Utatoka pale na vini. Huwezi toka pale na vini, my friend. So president amechukua precaution ya kunusuru wa Kenya. Sisi wa Kenya mnataka hii ugonjwa ingie hapa watu waanze kufa kufa. Unajua pale ikiingia hapa kwa dakika 3, my friend, watu wanaweza kufa mbaya sana. So ni precaution ambayo president amefanya. So msikulie president vibaya. Na unajua kwamba Kenya hii sisi ni headquarter ya wali UN. UN headquarter hapa ama Gigiri. Tuko na UN. So Kenya ni nchi ambayo huwezi kulinganisha na Tanzania. Unatuambia kwa nini haijajengwa Uganda, yajenga ya Tanzania. Kenya, Uganda tuko na headquarter UN wapi? Tanzania tuko na headquarter UN wapi? That's why Kenya ilikuwa ilichaguliwa. Headquarter UN hapa, my friend. Tusitumie ujinga bwana. Wacha tuingie maneno ya Ruto. At one time.